Jambo la khairi Muislamu analolipigania, jambo la khairi ambalo Muislamu analitaka kwa Allah Azza wa Jalla, liwe kadhalika linabeba mambo matatu. Ni jambo ambalo Allah amelikadiria, hii ni katika ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili ni Allah Azza wa Jalla khairi ile amuombe amsailishie. Na tatu, khairi ile Allah Azza wa Jalla anayokujalia Allah akubarikie, kwa sababu bila baraka ile khairi itakuwa haina manufaa makubwa nawe. Ndio maana waomba baraka ya Allah Azza wa Jalla katika khairi, ili khairi ile hata kama ni kidogo, kwa ajili ya baraka aliyoweka Allah Azza wa Jalla ndani yake, utaiona kubwa, utatosheka, utakuwa na qanaa, kwa sababu Allah kajalia baraka ndani yake. Ile baraka ikiondoka katika khairi, ndipo pale umwona mtu yatapatapa, utamwona mtu pale yuenda mbio, ana khairi lakini haitambui kwamba khairi ile anayo. Mwingine hana kabisa, yeye ambaye anayo, kwa sababu baraka manzu'atun min khairi, ile baraka imeondolewa katika khairi. Kwa hivyo ndipo pale umwona mwanadamu hatosheki, na kutotosheka ni alama ya kwamba mwanadamu hana baraka katika khairi yake. Ndio maana yeye bado tamaa imemjaa, pupa imemjaa na kwenda mbio. La yaqna wala yarda bima qadara Allahu la, kwa sababu ya tamaa nyingi na kwa sababu ya kwamba hamna baraka. Mali ikitolewa baraka, utamwona mwanadamu hashibi, hashibi hata namna gani utakavyompa hatosheki, sababu mali alionayo haina baraka wala hanufaiki nayo kadhalika.